يا رجائي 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 يا رجائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fin nar. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tumtakia rehma na amani kipenzi chake mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hatuna budi kwenye kumshukuru Allah jalla jalaluhu alotuneemesha kwa neema mbalimbali, naye Allah tabaraka wa taala ndiye alotuwafikia kwa uzima na uhai tukaweza kukutana katika program kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika yale ambayo ni faida ya dunia yetu na akhera. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, napenda katika mkao wetu huu tuzungumze maudhui moja katika maudhui yale ambayo ni muhimu katika jamii ya Kiislamu tuwe wenye kuyakumbusha kila wakati na vile vile kuyatabikisha katika maisha yetu. Nayo maudhui yenyewe ni kuhusu fiqhu dua, yani fiqihi ya dua au elimu ya dua. Hakika maudhui ya fiqhi ya dua ni maudhui ambayo yamesheheni mafunzo ya Uislamu ndani yake. Kisha maudhui haya ni muhimu, ni muhimu tena ambayo yana umuhimu wa upeo wa mbali, kwa sababu fiqhi dua ni fiqhu din. Fiqhi ya dua ndiyo fiqhi ya dini. Yani kwa usemi huu ni kwamba kuyafahamu masala yanayofungamana na dua, basi mtu huyu amekwenda kufahamu masala yanayohusu dini yake ya Uislamu. Na mtu atakayefahamu dini yake vyema, basi yeye huwa ametakiwa kheri kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama katika hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim katika hadithi ya Muawiya, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkusudia kheri, amtakia kheri, amtakia uongofu, amtakia salaha, yufaqihu fi din, basi Mwenyezi Mungu mja yule umzendusha katika dini. Alotakiwa kheri na Mwenyezi Mungu basi humzendusha katika dini, yani umfahamisha masala yanayohusu dini yake. Sasa ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mtu mwenye kuyafahamu vyema masala yanayofungamana na dua huwa amekwenda kufahamu masala ambayo yanafungamana na dini yake. Bal huwa fiqhun fi janibin adhimin wa muhimmin lilghaya, bali fiqhu ya dua ni fiqhi ambayo ina upeo mkubwa, ina upande mkubwa na ambao ni muhimu lilghayati fi dinillah, na tena wa upeo katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na laonesha wazi neno lake Allah tabaraka wa taala katika surati Ghafir aliposema, fad'ullaha mukhlisina lahu din, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Fad'ullaha mukhlisina lahu din, basi muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa hivyo katika neno hili ambalo liko ndani ya Ghafiri, mtazamaji mtukufu, aya ya 4, fasamma duaa dinan, Mwenyezi Mungu ameiita dua, ameita dini. Fad'ullaha mukhlisina lahu din, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Fasama Allahu dua dinan. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya hii akaiita dua kuwa ni dini, na ndiyo katika utangulizi mdogo huu tukataja kwamba fiqhu fi din, fiqhi dua, fiqhi ya dua kwamba ni elimu iliyokubwa kwa kuwa ni fiqhu dini, ni fikihi ya dini. Kama annahu tabaraka wa taala sama dua ibada fi ghairi ma ayatin fi lqurani, kama vile vile ambavyo Allah jalla jalaluhu ameiita dua ibada katika aya kadhaa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala dua ameiita ibada. Ukiangalia katika surati Ghafiri vile vile Allah jalla jalaluhu asema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu niombeni, ud'uni, niombeni, astajib lakum, na mimi nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanatakabari, wanafanya kibri, wakaiwacha ibada yangu hii, sayadkhuluna jahannama dakhirin, basi wao wataingia jahanamu hali ya kuwa ni madhalilifu, hali ya kuwa wametwezeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sama duaa ibada fi hadhihi al-aya, akaiita dua kwa jina la ibada katika aya kama hii. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita dua dini, na katika aya hii Allah tabaraka wa Ta'ala akaiita dua ibada. Waqala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu niombeni, niombeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri, wanatakabari juu ya ibada yangu hii, wakaiwacha ibada yangu hii, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wao wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalilifu, hali ya kuwa wametwezwa kabisa kabisa. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, ndiyo kwa utangulizi huu, utangulizi wa maudhui yetu kama haya, tukasema kwamba fiqhu dua, fikihi ya dua ni fiqhu din, ni fikihi ya dini, kwamba Muislam akienda pata uzendushi wa kisawasawa katika masala kamili yanayofungamana na ilmu ya dua na akayatabikisha katika maisha yake ya kila siku, akayatia katika damu yake, Muislamu kama huyu huwa amehifadhi na ameshikilia dini yake ya Uislamu. Muislamu huyu huwa ameshikilia ibada yake ndani ya Uislamu. Bali Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambapo yeye pia ameiita dua kwamba ni ibada, kama katika hadithi ya Nu'man bin Bashiri radhiyallahu anhu asema alayhi salatu wassalam, ad-dua huwa al-ibada, dua ni ibada. Ad-dua huwa al-ibada, dua ni ibada. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, kwa nini lisinitoshe mimi na wewe jambo kwamba dua ni kitu kikubwa au ni elimu kubwa ya mtu kuifahamu na kuifanyia kazi katika maisha yake? Na kwa nini lisifahamike kwamba maudhui haya ni makubwa mno? Maudhui ya fiqhi dua ni maudhui ambayo yamtambulisha mtu kujua Uislamu wake, kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuyajua anayoyataka Allah Tabaraka wa Ta'ala, na kujua kile ambacho anakitaka huyu mwanadamu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, kama ilivyo katika Sunan ya Tirmidhi na katika Musnadi, na akaisahihisha hadithi ya Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mtazamaji mtukufu, maudhui haya ndiyo ambayo unapenda tuweze kudhakirishana na kukumbushana na kuangalia jambo hili namna ambavyo lina umuhimu katika maisha yetu. Na yatosha kupata kuzendukana kupitia kwa utangulizi mfupi kama huu, kwa kuziona zile sura ambazo ziko hai leo katika jamii. Wangapi ambao wamekwenda kujingikiwa na fiqhi dua na ilmu ya dua na wakamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa ambayo ni makubwa kupitia kwa kule kujingikiwa na jambo la dua katika dini yake. Mwingine akawa yeye hana wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta dua kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwingine yeye akawa ana wakati lakini hajui namna na adabu za kuomba dua yake kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bali mwingine hajui hata kile ambacho yatakikaniwa yeye akiombe kwa Mola wake Jalla Jalaluhu. Bali mwingine hatambui kamwe amuombe nani, aomba vitu visivyo stahiki kuombwa, aomba katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo hakika la mtoa mtu katika daira ya Uislamu na yamesibu kuwasibu baadhi ya ndugu zetu katika jamii ya Uislamu. Mtazamaji mtukufu, ni ilmu muhimu na ambayo ina upeo mkubwa katika dini ya Uislamu. Fiqhu dua ni fiqhu dini, ni mtu kufahamu masala ya dini yake. Mtazamaji mtukufu, tuweze kupata dakika mbili tatu tupunge unyunyu, kisha turudi katika sehemu ya pili ya mkao wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.